Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kutumitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja, mamake Paula, mama mkwe wake na Marioo, aliyekuwa mpenzi wa Harmonize. Namzungumzia Kajala Masanja. Kajala Masanja bana, kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha zake safi, lakini akaacha ujumbe na caption ambayo inaenda moja kwa moja kwa wale watu ambao wao kazi yao ni kumuongea vibaya, kazi yao ni kumchafua mwanamke miaka nenda rudi. Unajua kuna watu ambao miaka yote wanamzungumziaga Kajala Masanja, mara Kajala tabia zake ni za hovyo, mara malezi yake ni mabaya, mara imeenda ikarudi. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho kinachosha, kwa sababu kila siku unakuwa unazungumziwa wewe, na yeye anakuambia kuna watu wa hivyo bado wanaendelea kumzungumzia. Ndio maana kuna kipindi fulani ambacho Zari the Boss Lady ashawahi kusema kwamba ikitokea wewe ambaye unamtukana Zari akakupa sa wewe ndo kawa Zari, halafu yeye Zari akawa wewe akaanza kukutukana, utajisikiaje? Kwa mara nyingi, kifupi ni kwamba utajisikia vibaya. Ndio kitu ambacho ulisema kwamba jamani, tunajisikiaga vibaya sana pale ambapo unakuwa mnatuandika vibaya, mnatutukana. Tuna maisha yetu person, tunatamani, tuna wish tukae kwa furaha na sio kutukanwa. Sasa Kajala yeye ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram baada ya kupost hizo picha mbili, picha moja na video, nitakuwekea uweze kuona, halafu tuone pia watu wanasema nini na baada kitu alichokiandika huyu dada. Tuone kwanza video alafu tuone aliandika nini na wanasema nini watu kwenye comments.
Kuna huku kajaliwa Allah huku na huku muda usiku na wewe kuna huku kajaliwa Allah huku na huku muda usiku na wewe.
Kama kuangalia, akaja akasema kwamba mimi hata mniharibie jina langu aje, naishi ninavyotaka. Maisha ni yangu, maisha ni yangu, mazishi ndo yenu. Akasema kwamba nguo kali zipo dukani. Yaani yeye hata mharibieje jina lake, anaishi anavyotaka, maisha ni ya kwake, ila mazishi ndo ya kwenu. Huyo ni mwanadada eti mwanadada Zari, mwanadada Kajala Masanja akiandika ujumbe huo kwa watu ambao wanamchukia, watu ambao wanaendelea kumwongea. Nyongeni tu. Huyo akaja kusema kwamba pesa za Omari, wasema bibi yake Amara anaheka heka, nyie mwachie mjukuu basi aje atambe na yeye. Wasema, lakini ndo ushe dudu la Yuyu pamoja na Paula. Yaani unataka kama unaishi maisha yako ndo ushe mwanaume mmoja na Paula. Wasema kwamba ulimshikia miguu kipindi wanashare yeye na mwanae. Jamani, binadamu anaweza kukuzushia jambo na likaenda mbali kweli kweli. Tusipende kuongea vitu ambavyo hatuna ushahidi navyo. Unaposema kwamba alishare mwanaume na mtoto wake ulikuwepo, jamani, mtu acheni hizo tabia. Kuna watu mnalopoka kama mmetoka shimoni. Sando nini kama huna cha kuongea, si unakaa kimya tu jamani, sio vizuri. Hivyo wakati wanashare mwanaume, wewe ulishika miguu au ulimshikia mwanaume au mume wake? Okay. Unasema kwamba uliwazaro, unawaza jibu, unawaza mambo ya kijinga, huna akili. Naona unatumia povu la sabuni la chooni kufikiria. Yatakukuta ya Mwijaku, wewe endelea tu, soon utakuja kujuta. Unasema kwamba yani, kaniboa, unaanzaje kusema vipenzi vya watu? Unamsema mwanamke ameshare mwanaume na mtoto wake, wewe ulikuwepo hiyo siku unashare. Unasema kwamba kwendaga huko aliyekwambia umependeza ni nani? Unasema kwamba mzachema mama yetu, hata kama mazishi hawataki nitachukua mimi nitapeleka Mbeya. Umependeza sana Kajala, fanya basi kuniunga kwenye lile grupu lako la michezo. Babu Tale akaja kusema haya maisha yako, mazishi ni yetu. Wewe unasema kwamba Nimezaliwa nimemaliza la saba, Paula kazaliwa amekuwa, sina mtoto wala mme. Haya sasa kaamua kuzaa kaniacha, sina mtoto wala mme. Amara huyo naye anakuwa ataleta mtoto, nipo hapa hapa. Hebu niamke nichangamke huko nipate hata mimi mwanaume anayeshinda hata kwenye makamali. Basi kwamba ongera sana. Basi kwamba mama Paula bi mzuri, mama mzaa chema. Nikajua upo China maana umependeza kwelikweli. You look so beautiful. Beautiful mama, mpaka akaongea maskini, pambana na maisha yako mwaya. Hawa walimwengu utawaweza basi. Huyo anasema kwamba kwa kweli maisha ni yangu, mazishi ni yenu. So niacheni niishi maisha yangu. Huyu anasema kwamba nyanya kama nyanya, maana yake bibi kama bibi. Ndio hivyo Kajala, wanadamu wanasema sema na midomo ninayo ni ya kwao, acha waseme. Lakini wakichoka watalala. Wasema kama umevaa linini shoga yangu, ni nguo gani hiyo lovaa? Wasema imesha hiyo sexy bibi ambaye hajaelewa atafute notes. Wasema kwamba asema fogo mother. Wasema kwamba kiboko ya Makonde white date typing. Asema kwamba Kajala mazishi ni ya Insta. Wasema kwamba wakuache kabisa Kajala, mama Paula, wewe ni mzuri sana, mimi nakupenda alafu nakukubali sana kipenzi changu. Huyo anasema kwamba slide number 2 bibi yake Princess Amara. Huyo anasema kwamba wengi wametajirika kupitia okay, umependeza sana na kigauni chako. Wanasema kwamba bibi la taifa. Wanasema kwamba new grandmother. Wanasema kwamba usitufokee mama mkwe wetu, binti yako tunaye na akatupatia mtoto mzuri, tunakupenda kwa kutulelea vizuri mwanao. Wasi kwamba bibi Amara huko bie kweli kweli. Wasi kwamba anasema kwamba kwa kweli bibie mazishi ni ya walimwengu. Jina gani tena jamani, sisi tupo na Harmonize huku Komasava tunakusahau kabisa, tuna enjoy. Kabla hujafa uache pesa ya jeneza na kaburi lako, usitusumbue. Du, kwa nini utupe sisi wa mazishi? Tunatamani tupendeze kama wewe. Wasi kwamba wewe mama ni mzuri sana kiukweli. Hili ndo tatizo kubwa la wabongo na ndo kitu kinachotuchelewesha kwa kiasi kikubwa kufikia nchi ya ahadi. Yaani unamkuta mtu yuko busy kusoma. Okay. Unasikia mama mkwe tunakupenda sana. Sawa bibi, tumekuelewa. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote msisi tukutana nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha wewe unapata taarifa zote ambazo tunakusogezea kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.